E bwana, mambo vipi? Hujambo na karibu. Hii ni AckySportGazette na mimi ni Aucland Mudu. Nimekukaribisha hapa kwa ajili ya jambo moja tu kubwa ambalo linawatatiza baadhi ya wanamichezo mbalimbali hususan mpira wa miguu juu ya kufuzu kwa Tanzania ama Taifa Stars kuelekea kule nchini Qatar mwakani katika kombe la dunia. Baadhi ya wadau wanafahamu ya kwamba endapo Tanzania itafuzu hatua hii ya makundi, basi ndio tiketi ya moja kwa moja kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la dunia mwakani. Hapana, kuna playoff ambayo itachezwa, na hapo sasa kama tukifanikiwa kupita hapo ndio tutakwenda kupangiwa rasmi makundi yale makubwa sasa ya kombe la dunia nchini Qatar mwakani. Sasa hivi kinachoendelea ni kufuzu kuwania playoff ambapo mabara ambayo yanashiriki michuano hii yamekwisha kupangiwa makundi, na hayo ambayo unayaona sasa hivi yanaendelea ndiyo ambayo yanachezwa. Kwa upande wa Afrika kuna makundi 10 ambapo kila kundi moja lina timu 4 na kufanya kwamba Afrika kuwe na wawakilishi 40, na hapo kila kundi moja itabidi itoe timu moja, na kwa hiyo mwisho wa siku kwenye makundi 10 kutakuwa na timu 10 pekee kutoka Afrika, na hizo zitapangiwa playoff kwa maana ya kucheza home and away. Na hapo sasa kama Tanzania itaweza kufuzu katika hilo kundi ambalo tupo na Benin, Congo na Madagascar, na Tanzania imebakisha michezo miwili dhidi ya Congo na Madagascar. Kumbuka bado tupo katika kilele cha kundi hilo. Kama tukifanikiwa kupita kwenye kundi hilo, basi tutapangiwa moja ya timu kutoka Afrika kwenye timu 10 za makundi yote 10 ambayo yanachezwa hivi sasa. Na hapo kama tukishinda hiyo playoff sasa, home and away, hapo ndio tutakuwa tumepata tiketi rasmi ya kwenda kucheza kombe la dunia nchini Qatar mwakani 2022 kwenye zile timu 32 ambazo zinashiriki kombe la dunia. Kwa hiyo nilitaka kuweka sawa hapo, baadhi ya wadau wanafahamu ya kwamba tukifuzu hapa basi ndio imetoka moja kwa moja kuelekea kwenye kombe la dunia nchini Qatar. Hapana, kunakuwa kuna playoff hapo kwanza, na hii si Afrika tu bali ni kwenye mabara yote ambayo yanashiriki kombe la dunia. Kwa hiyo mtacheza, mtafuzu hapo, na kwa Afrika ni timu moja moja kwenye kila kundi. Makundi ni 10, timu ni 4 4, na sasa ni timu 40, zitasalia 10. 10 zitacheza playoff, zitabaki timu 5 pekee kutoka Afrika, na hizo 5 ndio zitakwenda kupangiwa sasa rasmi makundi yale makubwa sasa ya kushiriki kombe la dunia la mwaka 2022. Mimi ni Aucland Mudu. Usiache kunifollow Instagram @auclandmudu_, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu hii @AuclandMudu. Nitaka tu kuweka sawa hilo, baadhi ya wadau wawe sawia. Lakini by the way, ni wapongeze Tanzania kwa ushindi na kuendelea kusalia kileleni mwa kundi hilo, kundi J. Tuwatakie kila la heri kwenye michezo hiyo miwili ambayo imesalia, tukafanye vema ili tuende kucheza playoff, na huwezi jua ya Mungu ni mengi. Naweza tukashinda playoff na labda tukakanyaga nyasi za kombe la dunia kule nchini Qatar kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kombe la dunia kwa upande wa Tanzania. Asante kwa sasa na kwa heri, usiache kusubscribe.